Leo nina hamu ya kutia makofi. Tena nimeamka vibaya, kichwani nasikia walu walu walu. Sitafundisha hesabu leo, nafundisha Kiingereza. Nauliza swali, ukishindwa waja mbele na kutia kofi.
Ah, sio kweli bwana. Tangu lini wanafunzi wa MEMKWA wakapigwa makofi?
We, mi sipigwi.
Mimi mwenyewe nashangaa. Hii ni elimu ya watu wazima. Iweje tupigwe makofi?
Huyu mwalimu amevurugwa.
Kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Mwalimu amelewa huyu.
Yaani mimi na ukubwa wangu huu nipigwe makofi? Haiwezekani. Kwanza inakuwaje mwalimu wa hesabu afundishe Kiingereza?
Unyanyi ndo huo.
Weye, hakuna wa kunipinga hapa. Mie ndo nishasema hivyo kwamba leo nina hamu ya kutia makofi. Hivyo nauliza swali, ukishindwa kujibu waja mbele na kutia makofi.
Kaka, umeona ukatili wa kihisabati huo? Sasa mimi kitundu na kichwa changu hiki kama beseni la kufulia nepi za watoto, nitatoka kweli hapa mimi?
Sasa unasema wewe, vipi kuhusu mimi mwenye kichwa mtelezo kama sabuni ya magadi, halafu maswali yenyewe ya Kiingereza, bora yangekuwa ya Kiswahili. Huyu mwalimu nia yake ni kutupiga tu sisi, hana lolote. Sasa hayo maswali ya Kiingereza sisi tutayaweza kweli?
Ah, potelea mbali bwana. Kama ana nia mbaya na sisi, potelea pwete. Mwalimu, ulize hilo swali, tupo tayari kujibu.
Swali ni kama ifuatavyo, nisikilize kwa makini weye. Ukoko kwa Kiingereza waitwaje?
Haya kaka Shemtoi, unasikia kigongo hicho? Ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Nilikwambia hapa hatutoki. Huyu bwana ana maswali ya kinyang'indo. Nia yake atutie makofi tu, hana lolote. Sasa mimi kitundu, ukoko kwa Kiingereza na ujua.
Sisi hatuna uwezo.
We Faza Benard, jibu lake unalijua? Nimewapa muda wa kutosha wa kufikiria jibu. Muda umekwisha. Sasa namtaja yoyote atoe jibu. Ukishindwa unaluka nayo. Naanza na Faza Benard, tupe jibu. Ukoko kwa Kiingereza waitwaje?
Sasa mimi ukoko kwa Kiingereza na ujua, mimi siujui. Labda niseme kokoto, sijui nimepatia.
La na sumaka, kokoto za nyoko. Kuja mbele hapa nikupatie dozi.
Tumekwisha Shemtoi, yani hapa lazima tule makofi tu. Ndio maana mimi nilikuwa namwambia mjomba kwamba mimi shule basi, umri umeenda huu, niache tu nilee upala nyumbani. Ah, nenda shule, sijui kasome, nataka nikupeleke Ulaya. Sasa Ulaya huwezi ukaenda kama hujasoma. Haya, kusoma kwenyewe huku tunatiana makofi. Swali gani hilo ndugu yangu? Ukoko kwa Kiingereza. Tudiskasi mwanangu, nawe unaniangalia tu.
Kitundu, mimi mwenyewe sijui ndugu yangu. Ukoko kwa Kiingereza au tusheme ni chapati iliyoungua.
Chapati iliyoungua? Shemtoi, ni kweli? Ina maana ukoko kwa Kiingereza ni chapati iliyoungua? Shemtoi wewe sasa umezidi. Wewe akili imekufa kabisa. Kaka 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 uwi.
Sisi hatuna uwezo.
Baba uliye mbinguni, darasa limegeuka kuwa uwanja wa vita hili. Sasa mimi kitundu na akili yangu fupi hii, upara juu kama mkufunzi wa ngumi za kung fu, nitalipata jibu kweli? Ukoko kwa Kiingereza unaitwaje Shemtoi?
Sasa Kitundu, mimi kama unanionea tu, kwa sababu mimi nimekwambia jibu langu umelikataa. Sijui, mimi ninavyofahamu ukoko kwa Kiingereza ni chapati ambayo imeungua. Kama wewe una jibu lako sawa, kila mtu abaki na jibu lake, lakini mimi hilo jibu langu ndilo litakalo niokoa na makofi.
Mwalimu mafuta sana huyu.
Pole Faza Benard jamani, ndio elimu hiyo, tukaze tu, ipo siku tutatoboa.
Hili darasa la kinyang'indo. Makofi yake yanauma huyu bwana. Yaani kama umemwagiwa tindikali.
Mimi nikiona jao naacha shule.
Tulieni, twaendelea.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo nina vaibu la kulamba makofi, hivyo hapa hatoki mtu mpaka tuhakikishe twalipata jibu. Lisipopatikana ni mwendo wa kuchalaza vyuma tu. Shemtoi, zamu yako, tuambie ukoko kwa Kiingereza waitwaje?
Sisi hatuna uwezo.
Amemtaja nani? Sijashikia vizuri.
Kwani hapa darasani kuna Shemtoi wangapi? Zamu yako umetajwa. Imba wimbo wa maombolezo tu. Uachwi salama hapa leo.
We Shemtoi wanchelewesha. Mie mikono yafanya vuguto vuguto, nina hamu ya kutia makofi. Kama huna jibu, jisogeze huku mbele.
Kutokana na sayansi yangu ya kina kabisa, uchunguzi wa kila siku, mimi nimeona ukoko unafanana copyright na chapati iliyoungua. Hivyo ukoko kwa Kiingereza
ni chapati iliyoungua.
Kanga Lubeta, kwa mfanano huo wa kipumbavu, hata komwe lako basi litakuwa ni ukoko. Ukoko si chapati ya kuungua. Njoo hapa mbele nkulambe makofi, Kanga Lubeta na umali we.
Sisi hatuna uwezo.
Nenda salama Shemtoi, nenda salama. Shujaa, umeumaliza mwendo, nenda salama Shemtoi. Ah, ila huyu jamaa ameenda mbali sana kisaikolojia. Ukoko ni chapati ya kuungua. Ah, bora hata mimi kwenye kokoto nilikuwa naelekea kidogo. Huyu kazidi nyi, huyu bwabwa kweli huyu. Kaka kunyangishi, hili ni darasa la Kinyang'indo.
Tulia we bwana mdogo, unataka nikuongeze? Nenda kakae huko. Swali linaendelea, nitakutaja tena, ukishindwa mwendo ndo huo huo.
Ha, nyie. Mimi nikajua labda ndo nishamaliza hivi, kumbe kuna marudio. Huyu mwalimu atatuua.
Kuna marudio tena?
Haiwezekani bwana.
Kitundu nitaenda wapi mimi?
Hili darasa mimi nitahama.
Darasa gani la kimafia hili?
Ah, huyu mwalimu sio kweli bwana. Kama vipi atubadilishie swali?
Ndiyo, uliza swali lingine mwalimu.
Swali halibadiliki hadi jibu lipatikane. Twaendelea.
Yaani hapa nafikiri zamu inayofuata ni ya kwangu. Ukoko kwa Kiingereza, jibu haliji kabisa kichwani. Au tuseme ni sabuni ya lungu, lungu denti.
Kitundu mwenye mashavu kama chula mjamzito, zamu ni yako, tuambie ukoko kwa Kiingereza waitwaje?
Samahani mwalimu, naomba ruhusa niende chooni. Nimeshikwa na kipembe mnato hapa chini ya kiuno, nasikia dui dui, nahisi haja imenishika.
La nasumaka, nimesema hapa hatoki mtu hadi jibu lipatikane.
Sisi hatuna uwezo.
Sistimu ya kikatili katika darasa hili la MEMKWA. Ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Mimi sijui. Mwalimu kanikazia, hataki hata niende msalani nikapunguze uzito. Shemtoi, nipo makini na wewe, niambie ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Usinitolee macho, nitakufanya kitu kibaya. Niambie ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Una maindi majibu, si ndio? Oya, kwa hiyo unataka mimi nikamuliwe nyunga?
Tuliza mnyegezo we Kitundu. Sasa mimi na maindi majibu yapi? Wakati wote tupo kwenye matatizo, na jibu langu mimi nimetoa kwamba ukoko kwa Kiingereza ni chapati iliyoungua. Mwalimu kalikataa na nimekula kofi hapa, mashavu yangu yanauma. Halafu tena wewe unaniambia mimi nakuzingua. Ah, kila mtu abebe mzigo wake bana.
Hakuna kupeana majibu, kila mtu afe kivyake.
We Kitundu, kama huna jibu toka mbele, unamchelewesha mwalimu.
Hata sisi pia natuchelewesha.
Huyu jamaa naye anaongea utumbo gani huyu? We Faza Benard, achana na mimi, acha kubwabwaja bro. Unajua kupigwa makofi mchezo? Anachukulia poa.
Usinitishe Kitundu.
Na wewe ujitulize sasa, subiri raundi yako ya pili. Watu wamevurugwa humu darasani. Mtu mwenyewe yule anaonekana muoga wa makofi, baba mzima anaropoka tu, sijui kama atatoa jibu sahihi. Tumsikilize.
Jibu atalitoa wapi?
Kanga Lubeta lana sumaka. Kitundu, njoo mbele, muda wako wa kutoa jibu umekwisha. Njoo nikupe chuma hapa.
Ah, hapana mwalimu, mimi jibu ninalo. Hawa mabwana ndo walikuwa wananichanganya kidogo kisaikolojia. Siwezi kuja kupigwa kofi bila sababu wakati ninalo jibu sahihi. Acha nikupe jibu langu la Kinyang'indo. Kutokana na digrii yangu ya darasa la 4, diploma ya kati, elimu ya juu chekechea. Nasemaje? Ukoko kwa Kiingereza ni majani ya mgomba yaliyoota kwenye mfenesi katika mji wa watu makatili. Huu darasa gani hili la kikatili kiasi hichi? Majani ya mgomba. Shemtoi, kwani ni nini maana ya majani ya mgomba? Hili kweli ni bwabwa la darasa.
Mbumbumbu kweli huyu, analeta mada za mimea.
Mpaka hapo umevuruga jemedali. Majani ya mgomba tena kwenye swali yanaingilianaje? Swali lipo moja kwa moja kwamba ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Wewe unaingizia mada za majani ya mgomba, hiyo si mimea hiyo.
Jamani, huyu nyie kipalangoto kazidi.
Ah, bwana. Kichwa maji. Yaani jamaa kajibu utumbo utumbo uliyepitiliza. Kwa kweli mimi ni bora niseme tu ukweli. Huyo jamaa ana haki ya kupigwa makofi. Bora hata mimi niliyejibu kokoto ningesamehewa. Ila ukoko kwa Kiingereza ni majani ya mgomba yaliyoota kwenye mfenesi. Hiyo si mimea hiyo.
Yaani kweli huyu ana haki apigwe. Mwalimu huyu apigwe makofi mawili.
Hiki kitoto nacho mafuta kweli, eti apigwe makofi mawili. Makofi mawili kwio.
Kitundu wanichelewesha.
Kwa jibu hilo ulotoa na kutia makofi mawili, kwa sababu ukoko kwa Kiingereza wasema kwamba majani ya mgomba yaota kwenye mfenesi, mfenesi wa bibi yako. Njoo mbele huku.
Samahani mwalimu, naomba nijaribu tena. Lile jibu la kwanza nimejibu kwa wasiwasi, huenda likawa ni jibu ambalo limekuja tu ghafla. Mimi nataka nijaribu hili la pili. Mimi ninavyofikiri bwana, ukoko kwa Kiingereza ni mafuta ya alizeti.
Mafuta ya alizeti.
Ha, Kitundu kichwa nondo huyu kama TV la kichogo. Mimi ni kushauri tu, bora uende ukapigwe kofi lako, urudi hapa ushubiri raundi ya pili. La sivyo utajitengenezea lundo lundo la makofi. Majibu hayo ni utumbo tupu, hakuna jibu hapo.
Sio utumbo tu, ni filigisi.
Parapanda litalia parapanda, ngoja niende tu. Ukiachilia mbali uoga aliyokuwa nao huyu bwana, naona kama hana akili timamu kidogo.
Zimeruka kweli.
Mwalimu, mkazie mkono huyo, ametumia muda wako mwingi sana.
Kabla hiyo haijapoa, kula foleti hiyo.
Mwalimu Kombo, tunakufa huku.
Sisi hatuna uwezo.
Mwalimu Asumani, mimi nilikuwa naomba umuongeze kofi huyo bwana, kwa sababu katika watu waliojibu utumbo humu darasani yeye ni namba 1. Muongeze vyuma. Mwalimu Kombo, njoo, darasa limegeuka kuwa uwanja wa vita hili. Mwalimu Athumani, utaniua mimi. Hivi unavyoniona mimi kitundu na upara wangu huu kichwani, kichwa mchongoko kama mpini wa shoka, naweza kujibu maswali ya Kiingereza? Unaninyanyasa kijinsia. Mimi ukoko kwa Kiingereza siujui. Au ulitaka niseme kwamba ukoko kwa Kiingereza ni nywele zako hizo zilizojaa kichwani kama msitu wa vibwengo?
Sasa huko na kuelekea, yuataka kunipandisha hasira. Yuataka kunipandisha hasira bwana mdogo.
Jamani, kuna shida gani hapa? Kelele zimezidi hadi tunashindwa kufanya kazi stafu. Kuna shida gani humu darasani? Na isitoshe hili ni darasa la watu wazima. Mwalimu, umeshindwa kumeneji darasa.
Bora ulivyokuja Mwalimu Kombo, ungechelewa kidogo tu, ungekuta shishi wengine meno yetu yote ya sebuleni yamedondoka chini.
Kweli kabisa.
Shishi hatuna uwezo.
Hatuna.
Huyo mwalimu anauliza maswali ya kinyangindo, tukishindwa kujibu anatulamba makofi. Sasa hii limekaa sawa kisaikolojia?
Haijakaa sawa kabisa.
Kweli kabisa, maswali yanayotuuliza huyo mwalimu sio levo zetu. Eti unakuta anatuuliza ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Sasa hilo si swali la Kinyangi ndo jamani. Hilo ni swali la Kiyahudi kabisa.
Ugalatia huo.
Nia yake ni kutulamba makofi tu huyo.
Mwalimu Kombo tutetee.
Na si hivyo tu, na pia ukiomba ruhusa uende msalani ukajisaidie hataki. Haya, nia yake ni nini huyo mwalimu kama sio kutulamba makofi tu?
Shishi hatuna uwezo.
Wewe, hebu nenda kakae huko. Mwalimu Athumani, utaratibu wa kuwapiga wanafunzi wa MEMKWA umeanza lini? Na kuuliza usinitolee macho. Hili ni swala nyeti, naweza nikakufunga kabisa kwa sababu ya upumbavu unaofanya hapa darasani. Utaratibu wa kuwapiga wanafunzi wa MEMKWA umeanza lini? Na isitoshe hawa ni watu wazima, kuna wengine wamekuzidi umri humu ndani, kama huyu Kitundu. Huyu si mtu mzima kabisa. Kwa nini unawatia makofi? Maswali gani ya ajabu unawauliza? Na kuuliza unanitolea macho. Tutapalangana hapa mwalimu, leo hapa hutoki kwa sababu umefanya ujinga mkubwa, haiwezekani. Kwanza nasikia kabisa harufu ya pombe, umelewa. Umeingia darasani umelewa, haupo kisawa kabisa kiakili. Yaani wewe upo hapa kimwili tu, akili haipo hapa. Na kwa nini unawapiga wanafunzi?
Lana sumaka, Mwalimu Kombo Kiparangoto, Kitambi meneja, yuaniingilia kwenye kipindi changu, si ndio?
Kampiga mwalimu pombe hizo.
Nakuuliza, yuaniingilia kwenye kipindi changu? Mie nimekuja hapa na vibe la kutia makofi. Wewe waniingilia kwenye kona zangu. Sasa swali la geukia kwako, nitajie ukoko kwa Kiingereza yaitwaje?
Kivumbi leo. Athumani, unanipiga kofi mimi, si ndio? Nakuuliza, unanipiga kofi mimi? Ina maana umesahau kwamba mimi ndiyo mwajiri wako hapa. Mimi ndo niliyekupatia hiki kibarua, na leo unanipiga kofi tena mbele ya wanafunzi wa MEMKWA. Athumani, umenipiga mbele ya wanafunzi wa MEMKWA, imeniuma sana na kufuta kazi. Kazi huna wewe, utaenda kuendelea kulima mchicha, ukalime mchicha, kazi huna.
Ndiyo, akalime mchicha huyo.
Aondoke.
Yaani unavyoongea hivyo, sauti yako hupenya moja kwa moja hadi kwenye ubongo wa kati, medula oblongata. Unautekenya ubongo wangu ambao una vaibu la kulamba makofi. Nina hamu ya kutia makofi mie, waniongezea midadi, Nimekuuliza swali, ukoko kwa Kiingereza waitwaje? Kula chuma hiyo.
Atamuua mwalimu huyu.
Hii anamuongeza. Nyie, mwalimu kachanganikiwa huyu.
Ni kweli kabisa, huyu mwalimu anaonekana hana akili timamu. Kama mwalimu Kombo anachezea kichapo kiasi kile, sisi ndo tungepona hapa darasani? Ni bora alivyokuja mwalimu Kombo, angalau anarahisisha kipindi kinakuwa ni kifupi.
Tusingepona.
Sisi tungekoma, yani mimi ningerudi nyumbani sina meno.
Namwachisha kazi huyu.
Kweli kabisa mwalimu Kombo, mwalimu gani mlevi huyo atatuua sisi.
Hatufai.
Mwalimu mnyanyi ndo.
Bora akaendelee kulima mchicha huko bwana. Naomba unifate ofisini. Mimi nafikiri hizo pombe ulizokunywa ndo zinakunyegesha. Twende ofisini nikakuachishe kazi.
Eh!
Ulijuaje? Hata hivyo mi nina hamu ya kuacha kazi. Nataka niache kazi mie. Nina hamu ya kulima mchicha. Kula chuma hiyo twenzetu.
Allah, Allah.
Ni bora afukuzwe huyu mwalimu. Huu mkiki mkiki sisi tusingeuweza. Sisi hatuna uwezo. Ni bora afukuzwe kwa sababu darasa tena kama uwanja wa vita. Ha?
Si uwanja wa vita tu, ni kwamba huyu mwalimu wa Shumani akilewa anakuwa hana akili timamu, anachanganikiwa kabisa. Sasa sisi wanafunzi wa MEMKWA tungeujuaje ukoko kwa Kiingereza? Tumshukuru sana mwalimu Kombo. Sijui ingekuwaje tu asingekuja hapa. Hasha hasha, wewe Kitundu mwenye kichwa mtelezo kama kete ya pulutebo, sijui ingekuwaje sasa hivi meno yote hayo yangetoka.
Kitundu ameponea kwenye tundu la sindano huyo. Tungemkosa.
Jamani, lakini tuongee ukweli. Japo mwalimu alikuwa anatuonelea humu darasani, lakini Kitundu katika mabwabwa ya darasa, Kitundu namba 1. Haiwezekani yeye aseme eti ukoko kwa Kiingereza ni majani ya mgomba. Kweli?
Ananitafuta huyu tayari.
Fazabenadi, hizo sasa ni chokochoko ambazo unazitafuta. Hayo si yameisha. We mwenyewe umejibu utumbo tu. Eti ukoko kwa Kiingereza ni kokoto.
Kokoto za bibi yake.
Faza Benard, unanitaka kwio? Hauna hela kwio? Unanitafuta, kuna kitu nakitaka kutoka kwangu. Nitakufanya kitu kibaya blaza. Achana na mimi. Hata kama nimejibu utumbo si wa kwangu. Kwanza unaniona mimi tu ndo nimekosea. Vipi kuhusu Shemtoi? Shemtoi mwenyewe kajibu ubwabwa tu. Eti ukoko kwa Kiingereza ni chapati iliyoungua.
Shemtoi kichwa kama filimbi ya jeshi.
Wote si ndo wale wale tu.
Ila Shemtoi wewe chenga kweli kweli. Eti ukoko ni chapati iliyoungua.
Shua ini. Sasa wewe Kitundu unancheka mimi. Kwa jibu gani sahihi uliolitoa wewe? Na kichwa chako hicho kama mpini wa shoka.
Allah, Allah.
Meneja, nimemleta huyu bwana. Kama nilivyokwambia, huyu bwana ni mwalimu mzuri sana wa MEMKWA, lakini pombe, pombe, pombe ndio inamvuruga akili. Nimemkuta darasani anauliza maswali ya hovyo, anawalamba makofi wanafunzi wa MEMKWA, na isitoshe amenilamba makofi hata mimi. Sasa mimi nilikuwa naomba tumwachishe kazi huyu bwana kwa sababu atatusumbua. Tumwachishe kazi tena? Mwalimu Kombo, unajua ni jinsi gani tumehangaika kutafuta mwalimu wa MEMKWA, na huyu ndio mwalimu pekee tuliyempata. Sasa kama ataacha kazi, tutapata wapi mwalimu mwingine? Swala la ulevi ni swala la kujirekebisha tu. Athumani Makofi, tunaomba baba, jirekebishe, uendelee kufundisha.
Yuanitongoza eh? Nakuuliza, yuanitongoza? Mie sitongozeki. Nakwambia nipeni barua niondoke. Sitaki kufundisha. Nina hamu ya kwenda kulima mchicha mie. Sitaki.
Athumani, hivi una akili timamu kweli? Upo radhi kuacha kazi ya mshahara uende ukalime mchicha? Au mshahara tunaokupa haukutoshi? Mimi nitakuongeza mshahara baba.
Wewe komwe kama fensi la mbao. Nimekwambia mie sitaki shobo, usinishobokee. Nipe barua niondoke. Nasema nipe barua niondoke. Nina hamu ya